Hey, vipi watu wangu, karibu kwenye GumzoNaEtii, kile kitengo cha street zetu. Na leo niseme siko kwenye street, lakini nashukuru sana kwamba mmeendelea kufuatilia, mmeendelea kuwatch na kusubscribe. Thank you, thank you so much for the continued support and prayers, na tuendelee kufanya hivyo. Leo kwenye GumzoNaEtii sipo peke yangu, nina msee wa power hapa, mtakuwa namjua muda si mrefu. Otherwise, karibu sana.
Thank you. Eti.
Thank you so much, thank you so much. Oh, Wagithomo.
Yes.
Yeah, tunaanza hapo.
Mm.
Wengi wa mafans wako wanakutambua kama Wagithomo, na sasa kwa mafans wangu wengine ambao hamjakutana na wao, this is Wagithomo. My pleasure kukutana na wewe.
Mm.
I'm so glad to have you in the show kwa Gumzo.
Thank you for the intro. Mm, asante.
Asante, karibu sana.
So, asante.
Asante, asante. So ueleze kwanza, Wagithomo ni jina lako la kitambulisho na jina lingine. Of course mafans wako wanakuelewa vizuri, lakini kuna umuhimu uweze kuwaeleza zaidi.
Kweli, kweli. Asante sana. Kwanza nawasalimia sana mafans wa GumzoNaEtii kwa kunikaribisha hapa kwenye kikao chako. Acha niseme kwamba Wagithomo ni jina ya usanii. Kwa majina, jina yangu ni Jeff Mwikono. Lakini Wagithomo ni jina ambayo nilitafuta tu ya usanii. Wagithomo inamaanisha ni mtu wa kidini. So inspiration yangu ilikuwa ni vile hawa watu wanaitwa Wakorino, the way they behave, vile huwa wanafanya mambo yao wa juu. So hapo ndio inspiration ilitoka, na ilikuwa ni play tulikuwa tunafanya National Theatre. Tulikuwa tunafanya hapo niko hiyo mambo.
Yeah.
So from that ndio majamaa wakanichocha wakaniambia unaweza peleka hii nini yako Churchill Show, na one thing led to the other.
Yeah.
Yani unajua tu ni safari, na nadhani safari imekuwa sasa inapanda shuka zake, lakini in all give thanks to God.
Amen.
Na niseme kwamba usanii nadhani siwezi sema yani siwezi elezea yani ni kama ushaona mtu amepaint kitu yani, ama mtu yani unapata mtu kwanza wa kamba, mtu amechukua tu taya, lakini jamaa ameshona akara, yani ameshona kiatu, lakini ukiangalia taya unafikiria tu kuiendesha kama pikipiki, ama unaona tu mtu mwingine anafungua kitu fulani.
Yeah. Yeah. I got, yeah, kama,
Nadhani hizi ni vitu ni talent na ni kitu ambayo pengine mtu kuna watu wanazaliwa nayo, lakini unasema kwamba talent without hard work na discipline pia inakuwa ni challenge kubwa sana.
yeah.
So nadhani kujibu swali yako ni kusema kwamba Wagithomo ni jina ya usanii, lakini mimi sio Wagithomo.
Ya usanii.
Mimi ni Wagithomo wa comedy.
Wa comedy. Sawa sawa, kabla tuendelee na tufike pale juu ambapo umeanzia. Wagithomo ni nani hasa? Amekulia wapi? Ameokoka? Kijiji chake cha kuzaliwa? Itakuwa ni bora zaidi wakifahamu kwa kifupi sana.
Naam, mimi nimezaliwa mahali panaitwa Murang'a, na part of the childhood nilikuwa Murang'a, mahali inaitwa Kangema, Mathioya, na another part of my childhood niliweza kukulia hapa inaitwa Mathare North. Baada ya Mathare North, wazazi wangu wakahama huko about 10 years ago, ndio wakaanza kuishi Mwihoko. So baadaye sasa nimeishi huko Kasarani, nimetembea tembea, lakini kuzaliwa, acha nisiende huko mbali kidogo, acha nirudi pale nyuma kuniuliza mambo ya kuzaliwa na kulelewa.
Na kusoma
Unasema mahali where your umbilical cord was buried. Kuzaliwa ni huko Murang'a, na kusomea nilisomea shule ya msingi ya Wabwe Primary School, na nikaenda shule inaitwa Kangema Boys. So wacha niseme mimi ni mtu wa ushago. Mimi ni mtu wa ushago. Mimi ni mshamba sana. Mimi Nairobi tu nimekuja kutafuta pesa.
Yeah.
Lakini mimi ni mtu wa mashambani.
Amazing. Hebu kwanza waambie hao watoto wa Wambwe Primary na Kangemi Boys, kwa sababu kuna ile profile tayari wameshakupatia. Hebu waambie, maybe kuna mtu ako na aspiration kama zako, lakini pengine kidogo kiimani yuko chini. Waambie jambo kabla tuendelee.
Hii kazi inataka amani na imani.
Okay.
Kama kuna kitu unaweza taka kufanya, fanya tu tafadhali.
Yeah.
Unajua usifanye kitu kwa sababu watu wengine wanafanya.
Yeah.
Nadhani pia kuna ile passion. Tusema kwamba mtu ambaye hana passion kwa kitu fulani atafanya siku kadhaa alafu a give up. So wananipenda sana. Ile primary school nilikuwa, wale high school na nilikuwa nasomea. Nimeshairudi huko tena na nikafanya mentorship programs.
Yeah.
Nimeshairudi hiyo high school nilikuwa nasomea, primary school nimeshairudi huko na tukaanza programs huko, although hazikukickstart vizuri ambavyo ningetaka.
Yeah.
Nadhani pia wamekuwa my followers. Langu pia ni ku encourage na kuambia kwamba whatever little thing Mtu ana feel passionate about na akuwa naipenda, nadhani anaweza succeed. Na tuna examples mingi sana tungepeana.
Ni kweli. Ni kweli.
Yes.
Ah, sawa sawa. Sasa hapa kwa wewe ni at what point uliona whatever umefanya ukaona this is a talent and this is comedy? At what point ulikuwa uko shule kwa certain ka club ukafanya kitu watu wakapenda ndio ukagundua uko na hiyo talent ama ilikuwaje?
Ah, ni shida brother, ni shida, ni shida ilifanya.
Eh.
Ni shida ilinisukuma, sio kupenda. Anyway, on a more serious note, wacha niseme ningesema ni high school, eh? High school, nadhani the last year of high school, sikuwa mtu wa drama, sikuwa mtu wa sarakasi nikiwa shule. I was a very strict. Nilikuwa bookworm, nilikuwa mtu wa kula vitabu. Lakini vile vitabu hazikuwa zinanikubali sana. Nadhani shida sio mimi, ni zile maswali walikuwa wanauliza.
Maswali ndio ngumu.
Maswali ndio hapa hata si ngumu. Walikuwa wanauliza maswali ambayo mimi wangeniuliza zile nilikuwa najua, nadhani ningekuwa nafasi.
Eh, hivyo makosa ni examiner.
Kama saizi unaniuliza maswali ambazo najua. Makosa ni yao. Unaona? Wangeniuliza vitu najua, waniulize babako anaitwa nani? Ulizaliwa wapi? Hizo ni vitu ningejibu very fast. Sasa kuniuliza mambo ya Archimedes principle. Una apply wapi hiyo maneno?
Ama agrarian revolution.
Agrarian revolution, Darwin theory, ina ati sijui Big Bang theory.
At least hiyo inatusaidia. Eh, eh.
Ina apply wapi kwa maisha? They should think about these things. Eh? So nadhani katika mwaka wa mwisho, manake nilikuwa prefect pale high school. Nilisukumwa na mwalimu fulani akaniambia kuna kitu inaitwa public speaking. Akaniambia, si you try this out. Jaribu uone maybe it can go somewhere. So akanipatia topic yenyewe ilikuwa ni kuhusu infection of HIV and AIDS in the community, how can you tu uongee. You are given like 5-10 minutes hapo uongee, public speaking. You go to a room, kuna adjudicators, unaongea tu, kuongea tu mbele ya watu. So when I tried it out, it went so well. Manake nilikuwa Zonos. Then nikasikia sasa nimeenda sijui district, hey, district, hey, division, hey, hey, hey. Sijui, hey, nimesonga county, hey, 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 national, hey.
Umesonga kusonga.
Sasa nadhani sasa baada ya pale tukiwa pale shuleni, ilikuwa watu walikuwa wanakuja kuperform set books.
Eh.
Sijui kama nakumbuka ile set books, eh.
Yeah, okay.
Ulisomea wapi?
Ah.
Sawa. Nimechukua sasa interview imekuwa ni yako. So iko
Nilisomea shule fulani lakini hapa tu si mbali.
majamaa amekuja hapo kuleta sijui kifo kisimani, sijui kidagaa nini, hizo damu nyeusi.
Damu nyeusi. Eh.
So kwenye hizo damu nyeusi ndio kwenye hizo harakati za kuwa watch, I think nikaanza pia kudevelop interest.
Ah.
Alafu pia ile public speaking, nadhani hapo kuna kitu fulani iliingia ndani yangu. Lakini sana sana ni kuona katika zile vitu ambazo naweza fanya nimefail in everything. Nadhani hapa ndio rahisi. So then ni one thing ina lead to the other.
Yeah.
Sasa nikatoka hapa shule, nimekaa mwaka kama moja mbili hivi hapa nje. Then nakumbuka kule National Theatre kuna watu walikuwa wanakuja shuleni mwetu. So iko jamaa mmoja alikuwa anaitwa Antoinette Mabingo. Nilikuwa nimesave namba yake. Nikampigia akaniambia, "Okay, you can come and try out audition."
Yeah.
So nikajoin pale National Theatre. Ndio sasa nimekuambia kutoka National Theatre kuact pia mimi zile set books. Nikaact hizo River Between, hizo I think hizo nini nyingine? River Between,
Yeah.
and of the People.
Enemy of the people. Uh-huh.
Yeah, baada ya kuact hizo set books ndio sasa nikafikiria aje, unajua ni steps, you go steps by step.
Steps, uh-huh. Yeah.
Ndio sasa pia nikajipata kwenye another program ilikuwa inaitwa Mashtaka. Ilikuwa ni courtroom drama.
Yeah.
Tulikuwa tuna act na Size 8, I think. Then baadaye ndio nikajipata kwenye, lakini ile nilikuwa na passion sana nayo, nakwambia ni ile seriousness, ile acting. Ah, buda, hiyo nilikuwa sawa. Ukienda pale National Theatre, ulize Waiyaki, the best Waiyaki that was ever done. Ni mimi nilifanya. Nilitokea hata kwenye gazeti.
Ni safari ndefu na tuseme ulijikakamua kiukweli kabisa.
Yes.
Wazazi walichukuliaje walipoona wewe sasa ni comedian? Unajua watu wakiona unasema kazi yako ni ya kuchekesha watu, walisemaje?
Walikasirika, walikasirika, walikasirika.
Waliona umefail maishani.
Ah, hata sasa wajue nafanyaga nini.
Eh, eh, unachekesha watu ndio ulipwe.
Hata wajai understand hata sasa hivi. Ah, wako. Ah, wajai understand.
Eh.
Actually, until about naweza tu sema ukweli. Until about maybe a month ago, iko kazi nilipewa ya kufanya voice over. Voice over ya kampuni fulani hapo.
Mhm.
Sitashinda nikiwaleta kwa promoter hapa kwa hii channel yako, maanake hawajakulipa, lakini ni construction company.
Eh, yeah.
Na nilikuwa naongea hapo, you know, mtu wangu nilichapa hiyo kitu. I think baada ya kuenda kuona mzee, nikamwambia mzee nataka tuende mahali na wewe. Nikamwambia nipigie kagari hapa. Nikampandisha kauba, nikapeleka yeye mahali nikampigia kura vizuri. Baadaye Ya mzee, hii kiatu yako by the way unavaanga namba 15 ama 17, vaa kiatu hiyo.
Mhm.
Mzee unapenda suti sana, dunga hiyo suti. Nadhani hapo ndio aliona kumbe hii kijana huyu inafanya kitu serious.
Kumbe sio ni kucheka cheka tu.
Lakini nadhani sidhani wazazi mimi kukosa kusupport ama kusupport sidhani kwamba inaathiri mtu kwa jambo lolote, na pia huwezi walaumu katika anything, manake kazi yao si kunisupport, kazi yao ni kuwa wazazi.
Yeah. Yeah. Mhm. Mhm.
You're over 18, eh? It's your choice as long as wewe si mwizi, hauibi.
Mhm. Yeah.
So whatever you choose to do with your life, it's your choice.
Yeah.
Ni mzazi hata hasi ati anafaa kukusupport, hata dada yako, hata bibi yako si lazima akusupport.
Iko sawa. Mhm.
Okay.
Ni sawa. Hey, so Wagithomo yuko soko ama aliondoka soko?
Yes sir.
Hiyo ni baadhi ya maswali ambayo utakuwa unapokea, upende usipende.
Mimi niko soko, lakini mtu ambaye tunafaa kuulizana swali saa hizi ni mumama ako miaka 56 and above.
Ala.
Anyway, saa hizi nadhani I'm raising a kid.
Eh.
I'm raising a kid. I have a kid, a boy. I'm raising. So I think focus yangu sasa hivi iko kwa huyo kijana na niko na feel saa hizi nataka kufocus, nataka kuoa sasa career sasa.
Okay.
Sijakuwa na focus mzuri, but I think this is my period now to dedicate myself. Manake unajua when tulikuwa Churchill, tulikuwa comfort zone. So going there, we were paying, and then, but you see now Churchill has come to an end. Eh?
Mhm.
And even if Churchill was to come back, kuna wasanii wengine, comedians wengine wanafaa wapatiwe hiyo opportunity.
Yeah.
So saizi we are in the digital era.
Mhm.
So we are trying to navigate ourselves. For example, mimi, I have over 50,000 followers on Facebook. But you see, Facebook does not pay. Unaona? But now I'm trying to translate that number to YouTube.
Okay.
Then apart from kuwa YouTube pia, tunafaa tujue kitu moja. Tunaona hawa watu wanakuwatch, eh?
Mhm.
Hawa ndio wanafaa kuwa the support system.
Yeah.
Apart from YouTube na kutafuta kampuni na nini na nini na nini na nini. The people ambao wanakuwatch. So I'm trying to see vile the followers wanaweza translate to become the business.
Mhm.
Basically wewe hatufai kukaa hapa hivi sasa tunauzia watu ati tunauzia shamba, tunauzia kiatu. Ah, ah.
Yeah. Mm.
This is a product ambayo unauza.
Tunauzia.
So unafaa unaweka hapo paybill, unawaambia chezeni kama nyinyi.
Yeah, ni kweli.
Unaona?
Good.
Yes.
Umemention Churchill. Kuna wakati ambapo ulikuwa uko Churchill na watu, kuna baadhi ya video zako walikuwa wanafurahia sana. Hivi kuliendaje sasa hivi hauko huko tena?
Churchill. Churchill siliisha.
Okay, najua kwa kiwango fulani, lakini bado wangali kuna wale bado ambao wanaendelea. At what point ilifanyikaje? Ni kwa sababu Churchill iliisha ama?
Sisi tulikuwa Churchill Show. Sasa Churchill ameanza nini yake ambayo anafanya on his own.
Yeah.
But at that time tulikuwa na contract na NTV.
Okay.
So hivi sasa sitaki kusema the situation, but saizi already tulishakuwa platform.
Yeah.
Already unajua you cannot unfamous yourself.
Yeah.
Unajua saizi hata nifanye nini, hata nikifika miaka 70 kuna wale watakuwa wananijua, but kuna wale watakuwa wanasema, "Ah, hii jamaa ilikuwa tunachekesha sisi sana."
Yeah.
Once you are famous, ukishajulikana umekuwa umejulikana, there's nothing unaweza sasa unfamous yourself. So ukishajua, for example, unasikia msanii kama Joseph Kamaru ama any msanii unajua, the moment umeappear kwa limelight, as long as that kuna generation already saizi I impact the nilishawa impact, sio generation nitazeeka na wao unless sasa niweze ku penetrate a new generation, nianze content nyingine ya a new generation, but kuna generation already nishawa inspire, hawata hii nisahau.
Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
So I have to make sure hawa wasee nimeendelea kuongelesha, na nimekwambia already niko na following Facebook, but wamekataa kuja YouTube.
Mhm. Mhm.
So I have to think of another audience now wenye maybe ninaweza ongelesha.
Yeah.
But it's hard, it's very hard for you to inspire a new generation.
Mhm.
Ukisha inspire your own generation, sasa hiyo sasa ni mbogi yako.
Mhm. Yeah.
Already the people who are growing with you at hawa they never leave you.
Mhm.
They be with you. Hawa sasa watarudi na wewe.
Yeah.
No. So you have to understand the people you are speaking to. Nikwambia saizi the version of Churchill inafanyika saizi, that is not my generation.
Yeah.
Unaona?
Okay.
If I go back there, I don't think I would relate with them.
Mhm.
Eh? I don't think maybe also watacheka ndio. Tukienda kwa ile tulifanya show hapa last year Quivers na tuliua nyumba kabisa.
Mhm. Yeah. Eh.
Hiyo show hata iko YouTube kwa Churchill.
Mhm.
Tuliua nyumba.
Yeah.
But it's about now kwa sababu kuna kila mtu ana growth yake.
Mhm.
Kama pia my partner tulikuwa tunafanya naye, we are no longer together.
Mhm.
Amepata a new dimension. She's doing very well. She has a show on Inooro TV inaitwa Geithia Muthaka. Ni inamaanisha jaribu bahati yako. So na feel sasa ningetaka a new challenge pia digital space. Pia mimi sasa nikue na Wagithomo show pia mimi ni feel challenge.
Yeah. Yeah.
Unajua maybe tulikuwa pale tulikuwa tunapembelezwa sana kwa sababu unafanya show unalipwa, haujui zile stress Churchill anapitia.
Yeah. Yeah. Nikukatize kidogo. Okay, in other words, wewe ulipata platform na hiyo ndio kitu ambayo ulikuwa unataka, na sasa you just want a challenge, a new challenge.
Yeah. A challenge now.
Ukafika pale ulisonga Inooro kidogo, I understand that. Pale kuliendaje pia pale kazi kidogo iliisha ama tu ni hiyo ulitaka kujitembeza tu mwenyewe sasa?
Hapo iliisha, hapo nilifukuzwa.
Ulikosea ama kuliendaje kaka?
Ah, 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 ah. Unajua mdosi haulizagi swali. Mdosi akiamua ni usonge ni usonge.
Eh. Okay,
Sasa na mimi naweza fungua Inooro yangu. Nika saa hizi sasa unajiuliza mainstream media iko na power yake, but nadhani pia kuna watu pia tunafaa kutarget watu wenye wako kwenye digital space, and mostly unaona wale watu wako Kenyans in diaspora. Nimekaa kuona, you see these people wanafanya content online, eh? Many followers. Kila mtu anapost kitu anaweka one hour.
mhm.
Not many people in Kenya are watching it.
Yeah.
Unaona, nimekuwa nikifanya research yangu.
Yeah.
A lot of people huko nje ndio wana follow watu wako, most people wako kwa Gulf.
Mhm.
Those ladies wako Gulf wana support sana Kenyan content sana.
Yeah. Yeah.
So that's a digital space in Kenya. Probably over 60%. 60% is watu wenye wako nje and they're really supporting a lot. So that's the number I'm thinking about.
Wonderful.
Karibu.
Of course kuna mahali umefika we mwenyewe una feel at certain levels you are famous. So how does fame feels to you? Like una feel aje watu vile wanakuchukulia, or rather how do you balance between Wagithomo and Jeff?
Jeff is a very boring guy. Jeff hana story mingi. Jeff hata mahali nakaa hata sijuani na jirani yangu. Mimi niingie kwa nyumba, nikae kwa nyumba.
Yeah.
But Wagithomo ananipatia space ya kuinteract na watu. Unaona? So kuna kitu nilikuwa nimepost siku nyingine nimeingilia Sakaja sana. Nilipost Facebook.
Yeah.
Unajua nimezoea kuwa the good guy sasa, lakini nikapost hapo nikakuwa sasa nikaandika kama Jeff, nikaandika sasa Sakaja anatuonyesha nini na hawa watoto wake.
Yeah.
Eh, hiyo kitu ilienda viral.
Yeah.
Ilienda viral tu.
Where? Mm.
So I love people a lot. Napenda watu sana. I love to interact with people. Now for me it's not a challenge. For me being kujulikana na watu for me is a plus. I love to interact with people and I don't struggle. I don't struggle with that. Ninakwambia the moment you realize eti wewe sasa you're an influencer.
Yeah.
An influencer ni mtu ambaye ana influence anini ana influence an opinion.
Yeah.
So wakati una influence watu you must have an opinion.
Yeah.
You understand? Na hawa watu hawawezi kusikiza kama hauna opinion. So lazima ukuwe na opinion.
Yeah.
Kuwa na opinion ndio watu wanapenda sana mtu ako na opinion. So set the agenda and people watakuwa they listen to you.
Yeah.
So I don't struggle with it. I don't think it's how you kwangu ni mboka, kwangu ni kazi nadhani.
Mm-hmm.
Nadhani nilikuwa serious sana nikiingia pale kwenye Churchill show. Nilikuwa nafikiria sana kuhusu pesa sana.
Yeah.
Nadhani ilikuwa watu walikuwa nakuwa surprised kwa sababu not much will change about me.
Mm-hmm.
Like this guy here, Eric, when I was in Churchill, in the church I was still the Sunday school teacher.
Yeah.
I was a Sunday school teacher for 4 years. And the period nilikuwa Churchill, I was still a Sunday school teacher. So na niliishi Mwihoko the whole of that time.
Mm. Yeah.
Yeah, so I don't think it's a big deal for me.
Okay, ulikuwa mwalimu ukiwa Churchill, ulikuwa mwalimu wa Sunday school.
Yeah.
Are you still a teacher ama kuliendaje?
No, I'm no longer a teacher kwa sababu wale watu nilikuwa nafunza nao unaona sasa ni wakubwa.
Mhm.
And then I felt my part nimefanya for 4 years, for almost 5 years.
What is
I felt I've done my duty.
Yeah.
Now I can leave it to someone else. Also the church pia relocate, then the Sunday school pia wakakuwa watu wakubwa. Right now I don't know whether they have a Sunday school. I've not gone there. Nowadays I'm not into the church sana sana.
Yeah.
But I still believe in God.
Yeah.
Yes.
Oh, you believe in God. Jeff, umeokoka wewe? Unajua kuna watu ambao wanaamini Mungu na wale wanaserve Mungu. Yako ni trained ama ni calling?
Me, I'm not more religious. Eh? Kitambo I was very religious into church and that kind of a thing. Siku hizi siendangi kanisa. I'm more into spiritualism. I'm more into the connection between Christ and me. Like Ile worship God and to treat people. I try as much as I can to treat people with the respect that I'd want them to give me. So siko mostly into religion, I'm more spiritual.
Okay. Na mimi nimeeleweka vizuri. So Wagithomo, hii swali sitaki tumalize kama sijakuuliza. Kuna weird question, weird response ama comment ushaipata kutoka kwa your fan, one of your fans?
Ah, nishaingia the first after the first show, tulifanya Churchill show, was the best show ever. Like everyone was happy about it. So nilikuwa nimeingia sasa kwa page ya YouTube ya Churchill Show. Naangalia comments. Everyone is good, everything is good, everything is good. Lakini kuna comment jamaa moja hapo aliandika ati me the moment Wagithomo aliingia kwa stage nilizima TV.
Wow. How did that affect you?
Ah, that time ilini crush manze. I felt so bad. But I was naive. Siku hizi hata nataka negative comments.
Yeah.
Unajua?
Hizo ndio unazingojea sasa.
Ndio nazingojea sasa, like hiyo time I was like, yani huyu jamaa, yani after hii effort yote. So I did not understand that online someone has the liberty to say anything.
Say anything, yeah.
And some people, watu wenye wanakupenda sana ni wale watu criticize most of the times.
Yeah, true.
Eh?
You are at least wanataka
I'm like, so kitambo negative comments ingenibother sana. So but saizi I enjoy mi husoma negative comment hata nacheka. Jamaa anakwambia wewe hata unaga talent wewe. So you're like, okay, buda, unaendelea.
Yeah. Wakiwa unaendelea. So hiyo ndio one of your videos zile zimekuwa criticized most.
Yeah.
Ama kuna kadhaa?
Criticize most.
Yeah.
The most criticized video iko on my Facebook. Watu wataangalia pale Wagithomo. Just that name Wagithomo. Iko na over 50,000 followers. Eh. Kuna video moja iko na 1.2 million views. Eh. Tulifanya na huyu msanii anaitwa Agnes Jojo. Very funny, like very simple.
Yeah.
Kwa barabara ati nimemkatia, then she has called her girlfriends, wamenishika, wameniingiza kwa room, wamenipea mimba.
Yeah.
So that clip went viral. Watu wengi waliwatch. Lakini that is the most hated clip nishaifanya. Like watu wameongea mbaya, wametusi hiyo clip.
Yeah.
So I'm like, hey, wasi wenye wanaongea mbaya bado wananifollow. So I think wale watu wana ma haters ni confused fans.
Yeah.
So hao ndio napenda zaidi because they are able to give you the raw facts than wale watu wanakuambia, ah, uko sawa. Of course all of us want to be pampered.
Yeah.
Pia wewe ti hutaki kuambiwa negative comment.
Yeah.
You want to be told you're doing good.
Yeah.
But it's also good to enjoy.
To enjoy, yeah.
Kuna tu ile outright hatred, but kuna ile positive criticism, which is always welcome.
Very amazing. Kuna ukifanya comedy yako na skit zako zile unafanya, kuna masuala ambayo huwa hutaki kuguzia, ama wewe you can do comedy on any topic, on any issue. Kuna hiyo area huwa una avoid?
Yeah, kama kuna target audience, eh? Kuna target audience, lakini sidhani creative anafaa. Unajua ukiwa comedian unaweza kuwa permitted to say everything. Nimekwambia nilisema Sakaja sasa amevaa, mimi si support.
Yeah.
Tena nikasema Akothee anauza watu huko Saudi Arabia.
Yeah.
You see, for me, na Akothee took that whatever screenshot, she posted on her page. If you look at her page, I mean, post whatever I said.
Amepost, yeah.
But you see, she cannot get angry. She sees it as a joke. Ah, huyu comedian anasema hivi. So msanii, wasanii wanafaa kujiamini sana to tackle very hard topics kwa sababu society au ndio kioo cha jamii. So msanii akiogopa kutackle the hard topics, as long as it's not really vulgar, but wanaweza portray even things to do with homosexuality.
Yeah.
There's a way an artist can bring out in a humorous way to tell the society na kueducate.
To tell. Yeah.
So it is edutainment, it is education plus entertainment.
Entertainment, yeah.
Yes.
Tukimaliza waambie one thing na waambie mahali watakupata wale pengine waja kufollow, na of course pia waambie kuhusu Gumzo, patie Gumzo pia shout out.
Ah, Gumzo. Ah, Gumzo by on TV sasa.
Okay. Sawa.
Gumzo by AT.
Yeah.
Thank you for supporting this guy.
Gumzo na AT.
Oh, Gumzo na AT.
Na AT. Yeah.
Jina yako ni AT.
Yeah, jina ni E T double E.
Hivyo tu.
So E T double I A T.
Unaitwa AT. AT.
Yeah.
My God.
Gumzo na AT.
Yaani mzazi alikaa tu akasema wewe AT.
Yeah, itabidi umeianzia sasa.
So, thank you for support this guy. Support this, subscribe wala subscribe kwa channel yake. Na wale wangetaka kuni follow kwa YouTube ni Wagithomo TV, na kwa Facebook across all platforms, TikTok, wapi wapi, Wagithomo, at Wagithomo, Facebook, Instagram, Twitter, Whatever. Yes. Thank you very much.
Hamna jambo moja ya kuwajenga la pengine.
Sina hata kujenga mtu mimi.
Thank you so much.
Okay.
Asante sana kwa kusema na Gumzo.
Shukrani.
Nimefurahia sana. God bless you.
Nimefurahia zaidi. Thank you for your time. Asante.
Thank you so much watu wangu kwa kufuatilia. Tuendelee kuwatch, tuendelee kusupport. Enda pale kwa Wagithomo TV watch. Tuendelee kuchangamka. Thank you so much for your time. Tukutane kwenye next video. Bye bye.